Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Nasema ni siku njema kwa sisi kama Benki ya Akiba, tumefarijika sana kupata fursa hii ya kushiriki katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kwa kufanya usafi katika soko kuu la jiji la Mwanza. Soko hili ni kati ya masoko makubwa sana hapa Mwanza na linapokea bidhaa nyingi kutoka sehemu mbalimbali za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni soko ambalo linasaidia kuinua maisha ya wakulima pamoja na kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Sisi kama Benki ya Akiba tunao wateja wengi tu tunaowahudumia kwa kuwapatia huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo mikopo ambayo inasaidia kukuza mitaji na kuendeleza biashara za wafanyabiashara mbalimbali katika soko hili. Benki ya Akiba inatambua na inathamini mazingira na ni mdau mkubwa katika harakati za kutunza mazingira. Najivunia kusema hili kwani sera ya Akiba ya huduma za kijamii, yani corporate social responsibility, imeweka kipengele cha mazingira kama sehemu mojawapo ambayo benki itakuwa inashughulikia katika kurudisha sehemu ya faida yake kwa jamii inayoihudumia. Kwa kudhihirisha hili, napenda kusema kuwa benki inafanya jitihada nyingi katika eneo hili. Mathalani, benki imechukua jukumu la kuendeleza na kutunza viunga vya bustani ya Independence Square vilivyopo jijini Dodoma, ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Viunga vipo katika mandhari nzuri kabisa ya kuvutia na vinapendezesha sana muonekano wa jiji la Dodoma. Jitihada hizi zilianza kuanzia mwaka 2013 na napenda kusema kuwa zoezi hili kwetu litakuwa la kudumu na endelevu. Pia napenda kusema kuwa jitihada zetu za kufanya usafi pamoja na kuhakikisha kuwepo kwa zoezi endelevu la usafi limedhihirika sehemu mbalimbali kama soko la Tandale jijini Dar es Salaam, Buguruni Dar es Salaam na jiji la Mbeya. Maeneo haya yameweza kufaidika na huduma hii pamoja na kukabidhiwa vifaa vya usafi kwa ajili ya kuhakikisha kuwepo kwa usafi endelevu. Vivyo hivyo, kwa leo hapa Soko Kuu Mwanza, zoezi hili linahitimishwa kwa kukabidhi vifaa vya usafi kwa uongozi wa soko na kwa serikali ambayo inasimamia soko hili, serikali ya mtaa inayosimamia soko hili kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Benki ya Akiba ni benki ya kibiashara ambayo imejikita kuhudumia wananchi wa hali ya chini na wakati kwa lengo la kuboresha maisha yao na kuinua jamii kiujumla. Benki hii inatoa huduma zote za kibenki kama nilivyoainisha hapo mwanzo, yaani mikopo, amana mbalimbali, kutuma na kupokea fedha nje na ndani ya nchi. Huduma nyinginezo kama za mawakala wa kuuza na kupokea float zinapatikana na mawakala wa kuuza float, yani M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, wanahudumiwa kwa haraka bila kusimama katika foleni, na wengi wao wameweza kukuza mitaji yao kupitia mikopo tuliyowapa. Huduma nyingine za kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki kupitia simu za mkononi, yani Akiba Mobile, inapatikana masaa 24 na imeleta faraja na unafuu kwa wateja wetu, kwani inarahisisha na kuokoa muda. Wateja wengi wanatumia huduma hii kuweka fedha kwenye akaunti zao, kufanya marejesho ya mikopo pamoja na mahitaji mengi kama kulipia ving'amuzi, luku, bili za maji na kadhalika. Aidha, huduma za kuuza na kununua fedha za kigeni zinapatikana katika matawi yetu na tunawakaribisha mtutembelee kwa ajili ya mahitaji yenu yote ya kuuza na kununua fedha za kigeni. Pia huduma ya e-statement inapatikana. Huduma hii inaleta wepesi wa mteja kupata taarifa za akaunti yake kwa urahisi pasipo kwenda benki kupitia simu ya mkononi, kompyuta na kadhalika. Mteja anatakiwa tu aende kwenye tawi lake kuhakiki taarifa zake pamoja na kutoa anwani ya barua pepe au email address. Manufaa ya huduma ya e-statement hayaishii kwa mteja, kwani yanasaidia pia katika utunzaji wa mazingira kwa sababu inapunguza na kuondoa matumizi ya karatasi. Hii pia ni jitihada za benki katika kutunza mazingira inayoonyesha jinsi ambavyo Benki ya Akiba ni rafiki bora wa mazingira. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, naomba niwashukuru wote kwa kutuunga mkono katika kuadhimisha Siku ya Mazingira Duniani ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ni kupinga uchafuzi wa hewa, yaani air pollution. Sisi kama benki tunaungana na dunia katika hilo, kwani tunatambua umuhimu wa kuwa na hewa safi. Takwimu zinasema kwamba asilimia 92 ya watu duniani hawavuti hewa safi. Hili ni tatizo kubwa sana na zinahitajika juhudi za makusudi kwa ajili ya kupambana na tatizo hili, kwani linahatarisha afya za watu pamoja na viumbe hai wengine na mazingira kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Benki ya Akiba Naomba pia nitoe pongezi kubwa kwa serikali ya awamu ya tano kufuatia juhudi za makusudi za kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo kwa kweli inaleta uharibifu mkubwa wa mazingira. Sisi kama taasisi pia tupo mstari wa mbele katika kutekeleza agizo hili na tunatoa rai kwa wananchi wote hususan wakazi wa Mwanza kuachana na matumizi ya vitu hivi kwa ajili ya kutunza mazingira yetu ili kuhakikisha urithi bora wa vizazi vijavyo. Mwisho kabisa, napenda nichukue fursa hii kukabidhi vifaa mbalimbali vya usafi vikiwemo fagia, mapipa ya kutunzia taka, koleo, reki, buti za usafi, gloves, toroli, masks na vingine kwa uongozi wa soko na uongozi wa serikali inayosimamia soko hili kwa matumizi ya baadaye. Lengo ni kuhakikisha kuweko kwa zoezi endelevu la usafi katika soko hili kwa ajili ya kutunza mazingira na kuzuia magonjwa ya milipuko. Hili eneo ni muhimu sana kwa jamii, kwani mahitaji ya chakula yanapatikana sana katika soko hili. Kwa umuhimu huo basi, naomba uongozi wa soko uendelee kutilia mkazo wa usafi katika eneo hili, kwani ni eneo lenye mahitaji muhimu kama haya na linahitaji kutunzwa kwa umakini mkubwa.
Niwashukuru sana nyinyi kama wadau wangu katika halmashauri ya jiji la Mwanza, na kwa mtindo huu wa kuleta vifaa hivi, nyinyi wananchi wafanyabiashara msichelewe, kafungueni akaunti pale. Si wanasema anayekufaa kwa dhiki ndio nani? Ndio rafiki. Sasa hawa wametufaa kwa vifaa hivi, hakuna sababu sasa si wananchi kuchelewa chelewa kwenda kufungua akaunti pale, mkachukua mikopo mkabadilisha mahela pale, mkafanya biashara Nyamagana ikawa juu. Lakini niwapongeze, mnafanya mambo mengi, mnafanya kazi nyingi sehemu nyingi, na masoko katika jiji la Mwanza yako zaidi ya 18, lakini mkaona soko kuu ndio kwa leo wanastahili kupata vifaa hivi kwa ajili ya usafi. Lakini kwa siku ya leo tunaendelea kusisitiza, kwa sababu ni siku ya mazingira duniani, kwamba ukikutwa na mfuko wa rambo ni sawasawa tumeukamata na meno ya tembo. Yaani tukikukuta mfuko wa nini? Ni sawasawa na umekutwa umekamata nini? Meno ya tembo. Tuachane nayo kabisa. Na ukitaka kujua athari za mifuko hii, naomba mkatembelee mkipata nafasi dampo la Buhongwa. Ziko maiti za mifuko tulizifukia kule miaka 35 iliyopita. Ile mifuko mpaka leo haijaoza, ipo hai, inaishi na rangi yake ile ile. Kwa hiyo hii mifuko inachafua mazingira, lakini athari zake ni endelevu kwa sababu haiozi. Ilivyokuwa na roho ngumu, hata ukiichoma moto bado utapata lile plastiki gumu gumu na lenyewe haliozi. Tumeelewana jamani? Lakini pamoja na hayo ni maelekezo yale kama ambavyo tulikubaliana siku ya mazingira kwamba mifuko ambayo inaruhusiwa ni vifungashio vya karanga, miwa, mikate. Lakini mirambo hapana. Tuseme no, hatutaki nini? Rambo. Kukutwa na mfuko wa rambo sasa tumekamata na meno ya tembo. Hatutakuacha. Kuna za hapo hapo 30 30 zile, lakini uko na kakifungu. Na bahati nzuri nimepita soko kuu hapa, mambo yako safi, mifuko ile mbadala ipo bwerere. Lakini la mwisho ni kuwasihi uongozi wa kata, mtaa na uongozi wa soko kutunza vifaa hivi ambavyo leo tumekabidhiwa, kwani wanasema kitunze kidumu.
Lakini meneja ukiongeza ongeza sio mbaya sana. Lakini kwa hii sasa hivi tunashukuru sana.
Tutaongeza.
Na ukizingatia kuanzia mwezi wa saba, wa saba wa nane, Mungu akituweka hai, hapa habari yake ndefu soko hili. Habari yake? Mnajua kwa sababu gani? Si mnaijua?
Naboresha.
Tunabomoa soko lote. Tunabomoa alafu linajengwa soko la shilingi bilioni 23. Magufuli oye! Tumeshatangaza zabuni na mzabuni alishapatikana. Tunasubiri taratibu mikataba kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ikirudi tusaini, shughuli ianze. Hapa tulipo kwa chini ndio kutakuwa na parking ya magari zaidi ya 500 kwa wakati mmoja. Underground parking ya chini. Alafu soko litakuwa la ghorofa mbili. Maduka haya kutakuwa na vyumba zaidi ya 500. Lakini vizimba vitakuwa 1500. Kama hiyo haitoshi, na wafanyabiashara ndogo ndogo watakuwa na floor yao huko juu. Magufuli oye! Awamu ya 5 oye! Hapa vumbi litaanza kutimka hapa. Na soko hilo litajengwa kwa miezi 18. Mamalishe, yani hakuna mtu aliopo ataachwa, paka mamalishe tunakula huko huko. Ila sasa hamtapikia mkaa, mtaanza kupikia gesi. Takuwa na majiko ya gesi ndio mnapikia, hataki tena mkaa. Serikali inawekeza bilioni 23 ili tupate soko linalofanana na jiji letu la nini? La Mwanza. Ni mwezi wa 8, sio mbali, tuombeni uhai. Lile eneo la pale ambalo mtahamia watu wa soko kuu kwa muda kupisha ujenzi, tumeanza kuliandaa. Maandalizi yashakaa sawa, tutashirikiana kwenda kuandaa mazingira, tupishe ujenzi. Soko ile kamilika, wale ambao mpo ndio mnaingia kwenye vyumba vyenu sasa. Tutaanza na waliopo. Watu wenyewe mko 250, vyumba 500, fikiri mchezo. Wako 250 tu hivi vyumba 250.
Sawa sawa, vyumba sawa.
Tunajenga 500. Vyumba 500. Huyo ndio Magufuli bwana. Mwingine photocopy. Mbali na hiyo Nyegezi tena, kwa sababu ya kubanabana hela, ukiingia na gari lako ukutani na mtu anakusanya ushuru, wewe unatumbukiza hela mwenyewe kwenye mashine, mashine inakupa chenji. Hey. Na kama hadi kivuli. Lakini Nyegezi pia tunajenga stendi ya ghorofa mbili ya bilioni 14. Miradi hii itakwenda pamoja na yenyewe inaanza mwezi wa 8. Yaani tutawekea paka ukumbi wa disco pale pale. Mtu unapakulala unaingia disco unacheza, saa 11 unaingia kwenye basi unaenda kwenu. Lakini tutaweka hoteli pale, tutaweka na benki facilities paka stendi hapo hapo, paka na mabenki yatakuwepo. Stendi ya kimataifa ya Nyegezi. Kale ka stendi kalikopo tunajenga stendi kubwa mara 4 ya ile. Na baada ya stendi kukamilika, tunatakiwa kujenga tena jengo la wafanyabiashara ndogo ndogo na soko lingine kubwa pembeni. Hii tuleta miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuiongezea halmashauri mapato. Lakini pia tuna bilioni 13 kwa ajili ya kujenga kituo cha kuegesha magari makubwa pale Buhongwa karibu na dampo. Hii ikianza, tunaanza na pale.
Hiyo ndio awamu ya tano bwana. Kwa hiyo jamani, hivi vifaa vina umuhimu mkubwa sana. Athari mojawapo ya kwamba soko likiwa chafu ni kufungwa. Soko la nini? Sasa hivi vifaa vitasaidia kwamba pabaki kuwa nadhifu, tuendelee kufanya biashara kwenye mazingira nadhifu. Lakini kama hiyo haitoshi, ukiacha stendi ya Jegezi, eneo la pili linaloingiza watu kuingia na kutoka wengi kuliko sehemu nyingine yoyote ni soko kuu la Mwanza. Na hili ndiyo chachu ya biashara zingine zote, na ndiyo inabeba address ya hapa. Na mtaona athari yake kama naongea uongo. Baada ya kupisha ujenzi kwa muda, mtaona kama wengine wote wenye maduka hawahamii kule, wenyewe watahamia kule. Yaani kwamba mtu akija soko kuu ndio anakwenda kutafuta na redio, mtu akija soko kuu ndio anakwenda kutafuta nguo. Sasa nyinyi mkihamia pale hapo kwa muda, hapo nyuma ya Thakafa kwa muda, mtaona na majamaa mengine yanahama yanahamia huko, yanawafuata. Sababu soko kuu ndio kwenye chachu ya kila kitu. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukabidhi vifaa hivi kwa uongozi wa soko na serikali ya mtaa. Na bahati nzuri store ofisi iko hapa hapa. Lakini kabla sijakabidhi, naomba vihesabiwe kwanza, sije kunichakachua. Vihesabiwe hapa hapa tuone kwanza. Maana yake unaweza kushika mtendaji kaondoka na dustbin langu moja au kikimbia na fyekeo.